Kwa hiyo wewe ukisema ukifanya maulidi maana yake kumbe Allah hajakamilisha, sisi tuikamilishe hii dini. Ni kama wewe umetia rangi yako katika ukuta, kisha mtu yuaja hapa kati ya vibaya hapa, wantilia nyeusi, mara wantilia kijani, kakwambia umtilie rangi. Ndio hivyo hivyo dini ya Allah imekamilika, usitie maziada maziada na mabidaa bidaa. La. Wa anna ar-rasul alayhi salatu wassalam, na hakika mtume sallallahu alayhi wasallam lam yabligh, na itamaanisha kuwa hajafikisha ma yanbaghi lil umma, yale ambayo yanayotakikana katika umma huu. Itaelezea hivyo, yani ile physical appearance, lisanul hal, yani lugha ya hali inaonesha kuwa huyu mtume bado hajalifikisha lile ambalo anatakikana. Sawa, na mtume na tayari ameshafikisha. Kwa hiyo ma yanbaghi lil umma, hajafikisha yale ambayo yanatakikana katika umma, ambayo yatakiwa an tu'mala bihi, kufanyiwa kazi. Ameacha mengine tayari. Mtume sallallahu alayhi katika hijjatul wada aliwaambia masahaba, hal ballaghtu, je, nimeshafikisha? Wakamwambia qad ballaghta, tayari umeshafikisha. Hatta jaa haulai almutaakhirun, itadhaniwa kuwa hii dini haijatimia na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo yameacha, mpaka hatta jaa haula, mpaka wakaja hawa almutaakhirun waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qurun, makarne yamepita, wakaja fa ahdathu, wakazusha fi shar'i Allah, katika sheria ya Allah, ma lam ya'dhan bihi, yale ambayo Allah hajatoa idhini yafanywe. Na lao ilikuwa ni khairi, kama usema Imam Ibn Kathir alipokuwa akitafsiri katika sura Al-Ahqaf, law kana khairan lasabaquna ilayhi, anasema Imam Ibn Kathir, lao ilikuwa ni khairi katika jambo lolote, basi nitutangulia maswahaba. Na haya ndio maneno yake ni Imam Ibn Kathir katika aya sura An-Najm alipokuwa akitafsiri aya ya Allah wa laysa wa an laysa lil-insani illa ma sa'a, akatoa tafsiri pale akaradi na kukosoa kuhusiana na swala la khitma, akasema msimamo wa madhhabi ya Shafi'iyya ambao amekwenda nayo al-Imam Shafi'i na watilmidhuhu, na mwanafunzi wake akantaja Ahmad bin Hanbal na wengineo, ni kuwa hakuna khitma. Kisha mwisho akamalizia maneno yake, anapenda sana Imam Ibn Kathir kumalizia na maneno haya, walau kana khairan, lau hiyo khitma ilikuwa ni khairi na maulidi na mengineyo katika mambo yaliyozuliwa, la sabakuna ilayhi, wanditutangulia sisi masahaba. Kwa hiyo anasema shekhe hapa hajatoa idhini Allah, zaimina, hali ya kuwa ni wenye kudai anna dhalika, kuwa jambo hilo mimma yuqarribuhum ila Allah, ni jambo katika mambo ambayo yanawakaribisha wao kwa Allah kufanya maulidi. Wa hadha bila shakka fihi, na hili bila shaka ndani yake khatarun adhimun, kuna hatari kubwa sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu jambo lolote ambalo linakukurubisha kwa Allah ni jambo ambalo limeidhinishwa na Allah, ni sheria yake, liko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'tiradun, na ndani yake jambo hili hakuna shaka kuna i'tirad, kuna kupingana ala Allah, juu ya Allah, wapingana na Allah. Allah ameshakamilisha dini yake, wasema bado kuna bid'a mzuri. Wa i'tiradun ala Allah subhanahu, ni kupingana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu, na Allah alikuwa ametukuka, qad akmala liibadihi ad-din, kwa hakika ameshakamilisha kwa waja wake dini yake, haihitaji ziada. Wa atamma alaihim an-ni'ma, na ametimiza juu yao neema yake. Na ukweli wa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sawa, ni kumfuata yeye katika mambo yake na maamrisho yake. Imeeleweka? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, fuateni yale ambayo yameteremshwa kwa Mola wenu mlezi, wala msifuate yale ambayo ni kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala katika vipenzi. Imeeleweka ya ikhwa, barakallahu fikum. War rasul sallallahu alayhi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam qad balagha albalagh, wa hakika ameshafikisha ujumbe almubin, wa wazi. Walam yatruk tariqan, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha njia yoyote ile yusilu ila aljannati, ambayo njia hiyo itawafikisha Waislamu peponi, wayubaidu minan nari, na itaweka mbali na moto, illa bayyanahu lilumma, isipokuwa njia hiyo ameibainisha kwa umma huu. Na hadithi imekuja, ma ta'ir yatiru bijanahihi, hakuna ndege yoyote ambaye anapiga bawa wake, illa isipokuwa allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba anasema hakuna chochote isipokuwa ametufundisha, mpaka adabu za kukidhi haja Mtume sallallahu alaihi wasallam anifundisha. Ukae mkao gani katika kukidhi haja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Haijaacha kitu dini, illa bayyanahu lilumma kama thabata fi alhadithi sahih, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi, an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Amr, Allah miradhi yeye na baba yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, hajawahi Allah subhanahu wa ta'ala kutuma mtume yoyote, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa mtume huyo ana haki juu yake, ayadulla ummatah, awajulishe umma wake, isipokuwa na haki juu yake mtume huyo, ayadulla ummatahu, aujulishe umma wake, ala khairi ma, juu ya khairi ambayo, ala khairi ma, khairi ambayo yaalamu, anaijua mtume huyo, lahum, kwa wao, yaalamuhu, anaijua mtume huyo, lazima abainishie. Kadhalika wayundhirahum, na watahadharishe wao, sharra ma, shari ambayo yaalamuhu lahum, anaijua kwa wao. Rawahu Muslim fi sahih. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha khairi yote ambayo itatujulisha sisi kwenda katika pepo ya Allah na radhi zake. Kadhalika akatukhofisha na kututahadharisha na shari zote ambazo zitatupelekea katika nini? Sakhtullah, machukivu ya Allah, na kupata katika kuingia katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha. Naam, tayyib, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, waffaqakumullah ala ta'atihi. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa ma'lumun, na jambo ambalo lenye kujulikana, anna nabiyana sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, huwa afdalul anbiya, yeye ndio mtume bora zaidi katika mitume, wa khatamuhum, na yeye ndio mtume wa mwisho, wa akmaluhum balaghan, na yeye ndio mtu mkamilifu zaidi mwenye kufikisha ujumbe, yeye ndio mkamilifu zaidi katika mitume waliofikisha ujumbe, wa nushan, na yeye ndio ambaye mwenye kutoa nasaha zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falau kana alihtifalu bilmawalidi min ad-din, lao indikuwa kusherehekea maulidi ni katika dini, alladhi, dini ambayo yardahu Allah subhanahu, anairidhia dini hiyo Allah subhanahu, la bayyanahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, angeibainisha wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeibainisha, la bayyanahu, kwa hakika hasa angeibainisha jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam lil umma, katika umma huu, au fa'alahu fi hayatihi, au jambo hilo angelifanya katika uhai wake, au fa'alahu ashabuhu, au angelifanya masahaba zake radiyallahu anhum, Allah yaradhi wote. Falamma lam yaqa shay'un min dhalik, wakati ilipokuwa lam yaqa shay'un, hakujatokea chochote min dhalika, katika hilo, maana yake hajafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam maulidi, hakuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanye maulidi, hawakufanya masahaba wala attabi'un wala atba'u tabi'in wala a'immatul huda, maimamu ongofu ka Abi Hanifata wa Maliki wa Shafi'i wa Ahmada ibn Hanbal ash-Shaybani rahmatullahi ala al-jami'. Inaonesha kwa jambo hili ni bid'a, ni uzushi, halikuwepo. Asema falamma lam yaqa, wakati ilipokuwa halikutokea shay'un chochote min dhalika, katika jambo hilo, ulima, imefahamikiwa annahu, kwa hakika jambo hilo laysa min alislami, si katika Uislamu, Maulidi fi shay, katika kitu chochote haimo hasa. Na kama mtu yeye ana ushahidi wa maulidi atuletee, kwa sababu Waislamu wote wamekubaliana, wanaokubali maulidi na wanaopinga kuwa maulidi hayakuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani alianzisha? Ni nani alianzisha? Watuambie. Wakishatuambia, kama alivyosema shekhe wetu Abu Anas Kiza, ana kitabu Risala, maswali 10 yasiyojibika kuhusiana na maulidi, na akatoa mule challenge, atakayejibu nampa lendi na nampa nini ile gari gani ile hii nyingine mzuri, Prado. Barakallahu fik. Atakayejibu maswali anampa Prado. Swali moja tu akijibu, sio yote. Tena ana kiteto A na B, akijibu A atalipwa Prado. Katika swali la kwanza, nani alianzisha maulidi? Ukishajibu ni nani alianzisha maulidi, wakati gani na lini, ana itikadi gani huyo mtu alianzisha? Umefahamu? Anasemaje kuhusiana na masahaba huyo, itikadi yake? Anasemaje kuhusiana na Waislamu wenzake, itikadi yake? Kwa sababu inavyojulikana ni Shia. Wanachuoni wote wamekubaliana kwa Mashia ndio walioanzisha Al-Ubaidiyun, Fatimia, Qaramita, qatalahumullah, wakijiita Fatimia, lakini kadhiban wazura. Kwa anasema Sheikh, si katika Uislamu, bal huwa min almuhdathati, bali hayo maulidi ni katika uzushi, allati ambayo hadhara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ametahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam minha, kutokana na uzushi huo ametahadharisha ummatahu, umma wake, kama taqaddama dhikrun dhalik, kama ilivyotangulia utaji wa jambo hilo fil hadithaini sabiqaini, katika hadithi mbili zilizotangulia. Waqad jaa fi ma'nahuma, na kwa hakika imekuja katika maana zake mbili, ahadithu ukhar, hadithi nyingine. Ukiachana hizo hadithi mbili, zimekuja hadithi nyingine katika maana yake nyingine. Mithlu qawli sallallahu alayhi wasallam, mfano wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi khutbati aljum'ati, katika khutba ya Ijumaa aliposema amma ba'du, ama baada ya hayo, katika khutba ya Ijumaa akipenda mukaddima huu, fa inna khayra alhadithi kitabullah, hakika ya bora ya mazungumzo, bora ya hadithi kitabullah, ni kitabu cha Allah alquran. Wa khayra alhadi, na bora ya mwongozo hadiyu Muhammadin, ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra alumuri, na shari ya mambo muhdathatuha, ni yale yaliyozuliwa. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Rawahu al-Imam Muslim fi sahihi, hadithi hii amepokea Imam Muslim katika sahihi yake. Wal ayat wal ahadith fi hadha al-bab kathiratun, na aya na hadithi katika mlango huu ni nyingi sana ambazo zinaelezea kuhusiana na uzushi na hatari ya uzushi na bid'a na hatari ya mambo ya kuzua katika dini. Waqad sarraha jama'atun min al-ulama'i, na kwa hakika wameweka wazi, sarraha ay wadaha, wameweka wazi jama'atun, kundi, min al-ulama'i, katika wanachuoni, biinkari al-mawalidi, katika kukemea na kupinga maulidi, watahdhiri minha, na kuyatahadharisha ya maulidi. Na khutba inayokuja inshallah, Allah akitukia uhai na uzima, tutaelezea akwali za wanachuoni wa zamani tangu na tangu na makarne wenye kupinga maulidi, tangu walipozuka huko karne ya 4 au karne ya 5 ya 6 wamepinga. Wanachuoni wengine ambao hata si wengine, si katika mawahabi hasa, wengine ni wanachuoni wa kishafi wamepinga makarne na matango, na tutataja mpaka vitabu na ikilazimu mpaka ukurasa na mwaka aliokufa mwanachuoni huyo insha Allah. Na usione kama ni wanachuoni wa zamani tu, watakwambia zamani tu ilikuwa maulidi wapiga, walipokuja hawa tu vikanzo, wengine wanaita mawahabi ndio wakapinga. Mbona zamani kwa hakuna mashehe kwa hawapingi? Zamani kwanza, nyinyi mkisema makusudia zamani gani? Kuna zama hivi zamani kama zama ya Abubakar, iko kweli? Mbona hao hakupiga? Makusudia zama ipi? Au makusudia tisiniyat, makusudia miaka 90, makusudia miaka 90 au thamaniyat, miaka 80. Walikuwepo na mashehe wamepinga. Mmoja ni Sheikh Abdallah Saleh Farsi, katika tafsiri yake tutakuja kuweka wazi sisi inshallah katika khutba. Ameweka mule katika zile taaliqat alipokuwa akisherehesha, amepinga takriban sehemu tatu katika suratul Al-An'am, katika suratul Maida aya 3, katika suratul An'am nakumbuka aya 90 na sura nyinginezo, katika suratul Tauba amepinga.
Kadhalika ana risala yake mustaqilla ambayo ameita Albid'a, kwa lugha ya Kiswahili ameandika bidaa, tuko nayo katika maktaba yetu na tuliwahi kusoma baadhi ya mambo. Amepinga maulidi. Zama ipi mnaokusudia? Mwataka zamani gani nyinyi? Hebu tuambieni zamani ipi? Kama mashekhe kweli wamepita na mashekhe wamepita, Sheikh Abdul Saleh alikuwa si shekhe, Sheikh Said Njugu alikuwa si shekhe, Sheikh Nasr Bachu na wengineo wamepinga. Rahmatullahi ala aljamii, Allah rehemu wote. Mwataka zama gani? Hebu tuambieni mwakusudia zama gani? Zamani mkisema zamani, mashekhe wa zamani mwakusudia wa zamani wapi? Tuambieni kama ni zama za Abubakar zamani hawakufanya. Mwakusudia zamani tisiniyat, miaka 90 ni hawa kina Sheikh Abdullah Saleh Farsi na wengineo. Kina Sheikh Abdullah nani, Sheikh Abdullah Al-Mazrui, Al-Amin Al-Mazrui, tuliwahi kusoma katika kitabu chake Tuhfatul Atfal, anapinga mule mibida akiwemo mahitma na mitanga hii, na tutakuja kuisoma ile risala inshallah hapa tukimaliza al-mabadi al-fiqhiyya inshallah, Allah kitujalie uhai na uzima. Kwa hiyo wanachuoni wamepinga wa zamani, wakatahadharisha kuhusiana na maulidi amalan, hali ya kufanyia kazi bil adillati, dalili almadhkurati, zilizotajwa, wa ghairiha, na nyinginezo, katika dalili ambazo zimetajwa na nyinginezo, ambazo hizo dalili zilizotajwa ni hizo ambazo tumezitaja mwanzo katika Qur'an, katika aya na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamezitumia dalili hizo. Kisha akasema wa khalafa ba'd almutaakhirin, na wamekwenda kinyume baadhi ya wanachuoni waliokuja baadaye, lakini wanachuoni almutaqaddimun waliotangulia walipinga, lilipozuka tu jambo lilipinga, lakini wakaja baadhi ya wanachuoni almutaakhirun waliochelewa waliokuja baadaye, faajazaha, jambo hili wakanini, wakalijuzisha, wakasema la faa, yafaa maulidi yafaa, idha lam tashtamil ala shay'in, ikiwa lakini wakaweka sharti, ikiwa hayo maulidi idha lam tashtamil, ikiwa hayakukusanyika ala shay'in, chochote katika vitu minal munkarat, mambo ya kuharibu, mambo ya munkarat, mambo mabaya. Wakataja akiwemo al-Imam Ibn Hajar al-Haytami, Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i ametaja yeye, tutakusoma maneno yake inshallah. Mfano katika mambo haya yasiwemo katika maulidi, kalghuluwi fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuchupa mipaka na kufanya ghuluu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili limo katika maulidi. Ukisoma Barzanji mule amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa za uungu, ya mahya dhunub, ewe mwenye kufuta madhambi, anasema Barzanji, anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam afuta madhambi kweli? Si kweli. Nani anafuta madhambi? Ni Allah. Kadhalika katika Al-Burda Al-Busiri Al-Misri, katika burda yake amechupa mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul al-hadith al-amimi wa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Anampa sifa za uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Busiri Sufi. Kisha katika burda yake anasema ati msifu unavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tu usimwite Mungu. Yani fanya ghulu unavyotaka. Umepata wapi? Kwa hiyo yasitoke na ghulu nasi haiwezekani. Wanafanya ghulu. Wa kaikhtilati an-nisa'i war-rijal birrijal, wa ikhtilat wa kaikhtilati an-nisa'i, na mfano vile kuchanganyika birrijali, an-nisa'i birrijal, wanawake na wanaume. Na hili linapatikana wanawake na wanaume wanachanganyika, ima watachanganyika pamoja au watajitia ati wanaume wakae mbele wanawake wakae nyuma, lakini wataonana, watapigana masura pale na pua. Na wengine sasa wajisifu, mimi mke wangu nampata maulidi ndivyo, mimi mke wangu nilimpata maulidi ndivyo, waonana mule mule. Au si kweli jamani? Si kweli? Kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanaenda tungulia, wanaangalia wake za watu na mabinti wa watu. Tunatia macho nuru, wanayatia giza, si nuru. Kwa hiyo hili linapatikana katika mawalid. Jama, si kweli? Kuna letu tunalowazidisha hapa ni haya wanaofanya wao. Wastimali alati almalahi, na kutumia Ala za miziki za pumbao, wanatumia matorumbeta siku hizi tena, wasema ni maulidi ya kisasa. Kuna mpaka nini, kuna lile gita kere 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 kere, kuna na lile la hivi piano, yani mapiano, magita, kuna mazamir, mizumari ile, kuna lile la wachezaji wa mpira lile naita hivi lile pom pom, naita hivi leo napuliza pom pom, matarumbeta yale yako. Haya, sasa maulidi gani sasa? Wa ghairi dhalik, na sio kwa hayo na mambo mengineyo tele tele. Mtu anakuambia sasa ya badawi, sasa vipi wale bi rasulillahi wal badawi, nini maana yake? Nataka uokovu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na badawi. Badawi arrajul, mtu wataka uokovu. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kutaka uokovu, lakini badawi basi, ambaye huyu alifariki Misri, mpaka leo kaburi lake linaabudiwa. Subhanallah. Wa ghairi dhalik, na sio kwa hayo, mimma yakrahu ash-shar'u al-mutahharu, ambayo mambo yenye kuchukiza, ambayo sheria inayachukia, ambayo sheria imetaharika ya Uislamu. Wa dhannu, na wakadhania, annaha, kuwa mambo hayo, min albid'i alhasanati, ni katika bid'a mzuri, na wala hakuna bid'a mzuri. Na nyinyi mwakumbuka, kama ya'lamu aljami', nyote mwafahamu kuwa tuna risala zile tumesoma, kullu bid'ati dalala, na masahaba wote wanasema kwa bid'a ni upotevu. Ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tattabi'u, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, kullu bid'atin wa kullu bid'atin dalala, hakuna bid'a mzuri. Allahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma.